Karibu katika sehemu ya tatu ya mwendelezo wa mada hii ya kumtambua mwanaume muoaji na yule ambaye si muoaji au anayekuchezea. Je, ufanye nini endapo utagundua mwanaume uliye naye ana nia ya kukuchezea? Tulia hapa hapa IPM Channel nikujuze. Karibu. Naam, mpendwa msikilizaji, ni wazi kuwa mwanaume uliyempenda na kuwa naye kwa muda mrefu ni ngumu kumwacha kwa ghafla. Na kwa baadhi ya watu inakuwa ngumu sana kusitisha mahusiano hata baada ya kugundua kuwa wapo na mtu ambaye si sahihi kwao. Katika mada iliyopita niliongelea dalili za mwanaume ambaye ana lengo la kukuchezea, na sote tunajua kuwa suluhisho kuu ni kuachana naye. Hivyo nataka nikuelimishe mwanamke mwenzangu kuwa mara tu unapogundua kuwa uliye naye sio husband material, unatakiwa kuchukua hatua zifuatazo. Kitu cha kwanza, usibebe mimba. Wanawake wengi wamekuwa wakitumia kigezo cha kubeba mimba kama silaha kwa wanaume walionao ili kuwashawishi wawaoe. Sasa leo nataka nikujuze na nikufumue macho. Acha kabisa mawazo hayo, kwani huo huwa ndio mwanzo wa kujitengenezea kuwa single mama. Kama mwanaume hakuwa na lengo la kukuoa, basi ni wazi kuwa hata hiyo mimba hatoilea, na wengine huwa wanazikataa kabisa, na hata mtoto akizaliwa, sahau kuhusu matunzo ya huyo mtoto. Hili wengi tumeshalishuhudia. Wanawake wengi wanaachiwa mizigo ya kulea peke yao huku wakiwa katika hali ngumu sana ya kimaisha. Hivyo na kuomba toa kabisa wazo la kubeba mimba kwa mwanaume wa namna hii. Haijalishi unampenda kiasi gani, na kama umeshabeba basi anza kujiandaa mapema mazingira ya kulea peke yako. Tafuta kazi ya kufanya. Kama umekuwa kwenye mahusiano na mwanaume anayekudanganya kwa muda mrefu, epuka kuwa tegemezi kwake kwa kila kitu, kwani muda wowote anaweza kukuacha. Unapojiweka bize na kazi yako, itakusaidia kufanya akili yako iwaze kazi muda mwingi kuliko kumfikiria yeye. Pia hata zile hofu zinazotokana na utegemezi hazitakuwepo, kama vile akiniacha nitaishije? Nitaenda wapi? Hivyo tafuta chochote cha kufanya kitakachokuingizia pesa. Jambo la tatu, zidisha kujipenda. Unapokuwa na mtu ambaye si sahihi maishani mwako, lazima akufanye ujione huna thamani yoyote hapa duniani. Lazima utaanza kujichukia. Anza kujipenda na kujiona kuwa wewe ni wa thamani sana hapa duniani, ila tu uliye naye hajaitambua thamani yako. Pende kimwili, kiakili na kiroho. Hapa naomba niwadokezee kidogo. Ipo siku nitafundisha namna ya kujipenda, kwa hiyo stay tuned. Kwa hiyo unapoamua kujipenda, zipo faida nyingi ambazo utazipata, kama vile kujitengenezea furaha yako mwenyewe, utaepuka msongo wa mawazo na kuimarisha afya yako. Pia watafiti wamegundua kwamba ukijipenda wewe mwenyewe utasababisha pia wale wanaokuzunguka wakupende. Jambo la nne, usimshirikishe kwenye mipango mikubwa. Hapa namaanisha kama vile kufungua biashara, kujenga nyumba au kuchukua mkopo mkubwa. Wanawake wengi wamejikuta wakilia baada ya kuwashirikisha wanaume ambao hawakuwa na nia ya kuwa nao muda mrefu kwa kuandika majina yao aidha kwenye nyumba, kiwanja au kurubuniwa kuchukua mkopo mkubwa kisha wanatokomea nao. Tafadhali sana nakusihi, kama umeona mwanaume ana dalili za kutokuwa nawe kwa muda mrefu, basi usidhani kuwa ukiandika jina lake kwenye nyumba unayojenga utamshawishi akuoe. Hakuna kitu kama hicho. Zaidi sana atakutapeli kuja kukuumiza baadaye. Kama una nyumba, kiwanja, pesa, unataka kuanzisha mradi, fanya mwenyewe, usithubutu kumshirikisha. Narudia tena, usithubutu kumshirikisha.
Jambo la tatu, usiishi naye pamoja. Kama unakaa kwake, fanya mipango ya kuondoka haraka sana, na kama anakaa kwako, muondoshe pia. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu mwanaume ambaye hana mipango ya muda mrefu na wewe, unapoendelea kukaa naye pamoja, unajizibia nafasi kuja kumpata mwenza wako sahihi, kwani wengi watajua kuwa tayari wewe ni mke wa mtu. Acha kujiita kuwa huna bahati ya kuolewa wakati tayari bahati umejizibia wewe mwenyewe. Haina maana kuishi na mtu ambaye anakutumia tu bila faida. Tulia na usubiri mpaka pale mtu wako sahihi atakapokuja. Jambo la mwisho, muombe Mungu. Imani ni silaha kubwa kwa binadamu wote, hasa pale tunapoelemewa na matatizo na kujiona hatuwezi tena. Kuwa na desturi ya kujiweka karibu na Mungu katika nyakati zote. Muombe akuepushie watu wasiofaa katika maisha yako. Wakati mwingine hatuwezi kutambua kwa akili zetu kuwa yupi ni mtu sahihi kwetu. Hivyo unapomshirikisha Mungu atakufungulia uyaone yale ambayo kwa akili zetu hatuwezi kuyaona. Leo tumemaliza mada hii, na mada inayofuata inasema mambo ya kuzingatia kabla hujaingia kwenye mahusiano mapya. Je, unatambua kuwa kuna mambo muhimu matano ambayo watu wengi huyapuuza kabla ya kuanza mahusiano mapya? Cha kukurupuka. Tulia hapa hapa IPM Channel tukujuze vitu adimu. Usisahau kusubscribe.